Nataka kuchukua hii nafasi ni wasalimu nyote ambao huwa mnanifuata na wale ambao huwa mnafaidika na mafundisho ambayo huwa ninafundisha. Kwa wale ambao hamnijui, ninaitwa Overseer Elias Gitonga wa kanisa la CFF hapa Wiyumiririe. Na kwa hivyo kama wewe ni mwenyeji wa hapa, ninakukaribisha sana kwenye ibada zetu, uje tusome pamoja, na hata kama haujaokoka tumekukaribisha tu hapa kanisa la CFF. Njoo usome hapa ukingojea wakati wako wa kuokoka ufike. Na kwa hivyo siku ya leo ninataka nilete neno la siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumatatu, na ninataka kuongea juu ya kuondoa shaka. Shaka ni hatari na ni hatari kubwa kwa maombi yako, maana mahali popote ambapo kuna shaka, maombi haijibiwi. Na ninaongea hivyo nikikukumbusha ya kwamba mwezi huu wa Januari umekuwa ni mwezi wa maombi. Ijapokuwa tunafaa kuomba kila wakati, lakini mwezi huu wa Januari ni mwezi wa maombi, ni mwezi wa kutafuta nguvu, the starting power, the power to begin. Na kwa hivyo ninajua ya kwamba umeomba mambo mengi, na kwa hivyo ndio nimekuambia siku ya leo ya kwamba ni vizuri kuondoa shaka. Uondoe shaka ili yale ambayo umeomba ujibiwe, ili yale yote ambayo umemwambia Mungu ukapate kujibiwa. Shaka ni kudoubt, na lugha ya Kiingereza ni doubt. Unaanza kudoubt, na hilo jambo ambalo nimeomba litafanyika kweli? Litatendeka kweli? Hiyo ndiyo shaka, na ni adui kubwa, ni adui mkubwa wa maombi ya mtu, na ni adui mkubwa ambaye huwa anazuilia maombi ya mtu yajibiwe. Na kwa sababu sio vizuri maombi mengi ambayo umeomba yakose kujibiwa, ndio Mungu amenituma siku ya leo nikufundishe juu ya kuondoa shaka. Ukisikia una doubt kile ambacho umeombea kitatendeka au hakitatendeka, uondoe hiyo shaka kabisa, umwamini Mungu. Biblia inasema in the book of First Thessalonians chapter 5 and verses 23 ya kwamba awaitaye ni mwaminifu naye atafanya hayo ambayo umemuomba. Na huwa ninawaambia mara nyingi ya kwamba yule Mungu ambaye huwa tunamuomba hakuna kitu amekosa. He is a rich God. Netagwo Ngai tondũ nĩ mũgai, ena kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara thĩinĩ wa nyũmba yake, kwĩna makĩria ma kĩrĩa ũngĩbatara. Mahoya maku nĩmo limit na nganja ciaku nĩcio limit cia kĩrĩa ũngĩbatara. Kwa hivyo usiwe na shaka. Na kwa hivyo ninataka tusome neno ambalo tutaliona in the book of Matthew chapter 14 and verses 25. Biblia inasema hata wakati wa zamu ya nne ya usiku Yesu akawaendea, ni wanafunzi wa Yesu, na Bible inasema ya kwamba it was the fourth hour Of the night. The fourth hour of the night, nadhani ni kutoka hapo saa 11 ya asubuhi. The fourth hour of the night. Maana kulingana na vile ninaelewa, first hour huwa inatoka saa 3 mpaka saa 6. Second watch inatoka saa 6 mpaka saa 9. Third watch inatoka saa 9 mpaka saa 11. Fourth watch inatoka saa 11 mpaka asubuhi. Kwa hivyo hapa Biblia inasema ya kwamba akawaendea hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Kwa hivyo Yesu amewaendea wanafunzi na anaenda kwa miguu juu ya bahari saa 11 za asubuhi tu assume. Bible inasema verse 26, wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Bible inasema ya kwamba wanafunzi walipoona akienda juu ya bahari na miguu wakafadhaika, wakawa na hofu, wakaogopa, wakasema ni kivuli, ni ghost, ni pepo. Bwana Yesu asifiwe. Wakafadhaika kwa kuwa na hofu. Verse 27, maana Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Yesu akawaambia, msiogope, ni mimi, jipeni moyo, mwikire hinya, ni niĩ. Bwana Yesu asifiwe. Verse 28 Bible inasema Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Petro akamwambia Yesu, kama ni wewe, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako hata mimi nikipitia juu ya maji. Na Yesu akamwambia verse 29 akasema njoo. Kwa hivyo Yesu akamkaribisha apitie juu ya maji kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Alishuka juu ya chombo, alishuka juu ya marikabu, akaenda kwa miguu juu ya maji akielekea mahali Yesu alikuwa. Akaenda kwa miguu na hakuwa anazama, akaenda kwa miguu akimtazamia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwendea akiwa anamtazamia, lakini verse 30 Bible inasema lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akasema, Bwana niokoe. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo huwa linatia mtu shaka ni yale mambo ambayo unaona, na ninakunenea, sijui umeona nini, sijui umeona nini baada ya kuomba, lakini ni vizuri ujue ya kwamba yale mambo ambayo unaona na haya macho ya kimwili ndiyo huwa yanamtia mtu shaka. Hata akiwa ameomba anapata shaka, anakuwa na shaka. Waweza kumuombea mtu apone, lakini ukienda kumwangalia hospitali umuone na haya macho vile anakaa, vile alivyo, vile amekonda, vile amefinyika, roho ya shaka ikugonge. Kwa hivyo kile ambacho huwa unaona ndio kinaondolea mtu imani na kinakufanya uwe na shaka. Lakini mimi nataka niwaambie wapendwa mnaonisikiza, hata kama umeona nini, ondoa shaka. Hata kama umeona nini, ondoa shaka. Bwana Yesu anaweza, Mungu wetu anaweza. Hakuna jambo gumu la kumshinda yeye. Gũtirĩ ũndũ mũritũ ũngĩmũrema, ũngĩrema Ngai.
Gũtirĩ ũndũ mũritũ ũngĩũmĩra Ngai, gũtirĩ ũndũ mũritũ ũngĩgĩtĩra Jehova Ngai hinya. Tiga kũreka maũndũ mau ũronire matuĩke atĩ nĩmo rĩu magũgũciara nganja. Nganja kũrĩ maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩhoera. Tiga kũreka maũndũ mau ũrona matuĩke atĩ nĩmo magũciara nganja, wage gwĩtĩkia Ngai ũrĩa mwene hinya wothe, ũrĩa mwene ũhoti wothe. Petero athiĩrĩire maĩ igũrũ, agĩthiĩ wega agĩkinyangaga maĩ, no Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa arorire thĩ ũguo, akĩambia kuona makũmbĩ ma maĩ, akĩambia kuona rũhuho ũrĩa rũrathiĩ ruoyanĩtie makũmbĩ ma maĩ. Bible ĩrauga akĩambia kũrimĩrĩra na akiuga mbu, na athiĩte wega arorete Jesu, akiuga mbu, akiuga, "Jesu, nĩngũthira, nĩngũthira, nĩngũkua, nĩngũkua." Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kuangalia upepo. Mimi nataka nikwambie ya kwamba usiangalie upepo, usiangalie upepo. Kama hautaki maombi yako, kama unataka maombi yako ijibiwe, usiangalie upepo, usiangalie vita, usiangalie shida, usiangalie mambo ambayo yamejiinua, usiangalie, yatakufanya uzame. Usiangalie negativity, eh? Usiangalie vile ambavyo kuko kuzito, usiangalie vile uchumi unakaa, usiangalie vile ambavyo wanasema ya kwamba hakuna kazi. Hata usisikilize, usisikilize, yako iko. Ukisikiliza negative, hiyo ndio upepo. Ukitazama mambo negative, hiyo ndio upepo. Bible inasema mstari wa 30, Biblia inasema mstari wa 30, verse 30, Bible inasema, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, "Bwana, niokoe." Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, "Ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?" Bible inaonyesha ya kwamba alipoona upepo alianza kuzama.